Wa darasa la nane amebuni mashine inayotumia nguvu za umeme kutoa vieuzi. Mashine hiyo inawezesha wanafunzi kuosha mikono bila kugusa kifaa hicho na kuboresha usalama wao shuleni. Crispin Otieno anaangazia ubunifu wa mwanafunzi huyo.
Katika shule ya msingi ya Kisii ambapo tunakutana na Kasim Juma, mwanafunzi wa darasa la nane, akijitahidi kukamilisha ujenzi wa mashine hii ya kutakasa mikono. Hapa nyaya za umeme pamoja na vifaa vya kielektroniki vikitapakaa mezani, lengo kuu likiwa kutumia nguvu za umeme kuunda mashine ya kutoa vieuzi ili kuzuia visa vya maambukizi miongoni mwa wanafunzi.
A solenoid valve which controls the flow of the sanitizer, and a solar cell which actually sends a signal to the circuit in there.
Kwa usaidizi wa mtandao, mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 14 aliamua kuvalia njuga utengenezaji wa kifaa hicho wiki 3 zilizopita.
It took me around 3 to 4 weeks to make this machine, mainly because lack of enough resources, and I had to mix it with schoolwork, and I didn't have enough time at home to actually build this.
Wanafunzi wenza na walimu wakimlimbikizia sifa kutokana na hatua yake.
It's a great pleasure to Kisii Primary because he has shown his talent area. We thank teachers for encouraging him and we ask him to continue like that.
Our boy Kasim Musa has come up with a hand sanitizer machine, which is very encouraging to other pupils. It's a show of talent, and we encourage more pupils to come up with more talent. We are there to assist them.
Japo alipitia changamoto si haba kuunda kifaa hiki, Kasim anasema lengo lake maishani ni kuwa mhandisi.
I want to study electrical and mechanical engineering. That is my passion since I was young. When I was young, I used to make simple circuits, like using dry cells and bulbs. I kept growing. Actually, all the things I know, no one taught me. I learned them myself. Actually, I learned it from the internet.
Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.